Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Kingston Irongo Mwangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimesimama hapa kuleta matangazo. Naomba tuelekee pamoja na ni kama yafuatayo. Maombi yenye tunakuaga nayo kila Ijumaa, kila Friday itarejelea kuanzia hii Friday inakuja. Kwa hivyo tunaomba kuhudhuria. Mungu atatubariki. Ubatizo wa watoto utakuweko siku ya leo baada ya ibada ya Kikuyu. VBS, Vocational Bible Study, itakuweko kuanzia tarehe 26 hadi 29 mwezi huu hapa kanisani kuanzia saa 2 mpaka saa 7. Mass wedding itakuweko mwezi wa 8 tarehe 26. Wanaojiandikisha unaombwa kufanya hivyo ifikapo mwisho wa mwezi huu wa 4, ndio kukawe na matayarisho mazuri. Widows and Widowers, mkutano wao wa kila mwezi wa maombi utakuweko tarehe 30 hapa kanisani baada ya ibada ya Kikuyu. Kaloleni Makongeni District watakuwa na mkutano wao wa maombi wa kila mwezi baada ya hii ibada ya Kiswahili. Matangazo kutoka kwa wanarika, wanatutangazia ya kwamba wanauza t-shirts wakijiandaa kwa ile siku yao, kwa ile wiki yao, na wanauza branded polo shirts kwa 1000 na branded round t-shirts kila moja 800, na wanaomba tuweze kuwashikilia kwa kununua. Kuna mpaka za watoto na zinapatikana pale kwa canopy kwa deski yao. Ex-Form 4 candidates wanaombwa kuhudhuria mkutano wao ambao utafanyika Wednesday inayokuja pale kwa Youth Church na itaanza saa 8. Teens Forum itakuweko tarehe 22 mwezi huu saa 3 mpaka saa 9. Weekly programs zenye youth wanakuanga nazo zote zinaendelea, na kwa maelezo zaidi unaweza kumuona youth coordinator Paul ama patron wa youth Elder Francis. Kuna ujumbe kutoka kwa GAC. GAC ya pili ya mkutano mkuu wa 23 tarehe 11 hadi tarehe 14 mwezi huu. Ujumbe kwa kanisa. Sisi makamishna na wajumbe 146 kutoka Presbiteri 59 katika kamati kuu ya pili ya utawala Second GC ya mkutano mkuu wa 23 23rd GA katika Bantu Africa Resort, kaunti ya Nyeri, katika Presbiteri ya Kiganjo kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 14 mwaka huu. Tunawatumia salamu za Pasaka. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena wakati wa furaha, kwani Kristo aliyefufuka ndiye kilele cha imani yetu. Dhamini GAC iliona kuwa miaka miwili iliyopita ilikuwa migumu sana kutokana na matatizo ya kiuchumi na uchaguzi mkuu. Licha ya hayo, GAC hii ilishukuru kwamba washirika walibaki imara na wasio na ubinafsi katika msaada wao kwa kanisa. Tunawasihi wanachama wetu wasichoke katika utendaji wema. Ombi letu kutoka kwa kila mmoja wetu ni kwamba sisi sote tupatikane kuwa tunakubalika mwishoni mwa maisha yetu, tukikumbuka kwamba kwa kadri tunavyohesabiwa haki na kutakaswa katika maisha haya, tutatukuzwa tu baada ya kazi yetu hapa duniani. Ni lazima Kuwekeza zaidi katika kudumu kuliko katika muda. Kama nasi hatupaswi kupoteza ladha yetu kama chumvi ya dunia wala kufifisha nuru yetu kama nuru ya ulimwengu. Mathayo 5 mstari wa 13 na mstari wa 14, na kuendelea kutafakari kwa makini njia zetu. Na hiyo matangazo itawekwa pale kwa notice board. Tuko na tangazo la harusi na pia tuko na kadi ya mwaliko mahali hapa. Mwatangaziwa ndoa kati ya Patrick Kirero Githae wa PCEA Bahati Martyrs Church, Bahati Parish na Caroline Wahujeri wa PCEA Milimani Church Moro. Kama kuna mtu yeyote ana sababu ya kupinga ndoa hii, anapaswa aseme wazi kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna pingamizi lolote, ndoa hii itaunganishwa katika kanisa la PCEA Bahati Martyrs Church tarehe 29 mwezi wa Aprili mwaka huu wa 2023 saa 4:30 asubuhi. Hii ni mara ya pili kutangaza na barua imetiwa sahihi na mchungaji wetu Reverend Pauline Kanuthu. Tuko na matangazo ya vifo. Tunatangaziwa kifo cha Samuel Oyare Ajude, babake Fred Otieno wa Bahati Central, ni deacon na pia ni memba wa ikwaya ya Kiswahili. Ametoka pande za Nyakach kule Kisumu, na maelezo zaidi yatafuata baadaye. Na kwa hivyo district inaombwa kukutana kesho kwa Youth Church, na hiyo mkutano wao utaanza saa 12:30 jioni. Hiyo ni kutoka kwa Elder Stephen Githinji Ndegwa. Ni katika kukubali mapenzi ya Mungu tunawatangazia kifo cha Ruth Duta Gitau ambaye ni member wa Buruburu Phase 1 District na ni full member wa hii kanisa. Mwili utatolewa pale KU Funeral Home Thika Super Highway tarehe 18 mwezi huu, itakuwa ni saa 2 asubuhi, na mazishi yatafanyika kule, ibada ya mazishi itafanyika kule PCEA Gikindu Church Ground, itakuwa ni saa 4:30, na mazishi yafuate kwake nyumbani hapo tu karibu na kanisa. Huko ni Gikindu Gida, Maragua, Murang'a County. Ni kutoka kwa Eroda Mashuhe. Na kwa hiyo members wote wa guild wanaomba kukutana hapa kanisani baada ya ibada ya Kikuyu. Tunatangaziwa kifo cha Esther Joki Derito, ni mamake John Muthoi Derito na mother in law wa Elder Lucy Muthoi. Mazishi yatafanyika kule kanisani la PCEA Wadumbi Parish, ni Tetu West Sub County, Thegenge location, Ihithe sub location. Na kutakuwa na maombi kwa nyumbani hapa Harambee Estate HB 15, hiyo ni nyumba yao, saa 10. Na pia kesho Monday na Tuesday kutakuwa na maombi huko kwao nyumbani, na itakuwa inaanza saa 1 jioni. Hiyo ni kutoka kwa Elder Githui. Na nitaita Elder Jimmy Njau, kuna kitu wanataka kufahamisha kanisa, na baada yake mchungaji atakuja kuombea hizo familia ambazo zimewachwa na wapendo wao.
Asante mwenyekiti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama kwa niaba ya wachungaji wetu na wazee wa kanisa, kwanza kumshukuru Mungu kwa umbali huu ambayo ametufikisha, na kushukuru pia kwa wapendwa ambao wametupatia waumini wake ambao wanapenda kazi ya Bwana. Mnamo tarehe 2 tulikuwa na siku yetu ya kumrudishia Mungu shukrani. Tunasema asante vile mlishikilia kanisa. Kwa ujumla tulipata takribani Shilingi milioni 3.9. Situjipigie makofi. Tunasema asanti sana, na wale ambao hawakupeana bado mlango uwazi, tuendelee kuchanga na Mungu atatubariki sana. Mbarikiwe sana.